Atención!
Oh yes! Nabii Mkuu Apostle Jeremiah Kioko, kiongozi wa kanisa la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, anawaalika wote kwenye ibada ya saba saba. Ni tarehe 7 mwezi wa 7, ambayo ni ibada ya milango kufunguliwa. Bwana Mungu, tumechoka, tufungulie milango.
Naachilia fire, naachilia moto kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila roho ya giza, kila roho ya mapepo, kila roho ya mashetani, nimeshika mateka, nimeshika mateka, roho ya majini, roho ya devil worshiper, come out now.
Je, ni nini kimekuchosha maishani mwako?
Achilia moto, achilia moto, achilia moto kila mahali, achilia moto, achilia moto kwa familia yako, achilia moto, achilia moto in the name of
Ni magonjwa yamekuchosha, ni umasikini umekuchosha, ni uchawi umekusumbua, wachawi wamekuchosha, ni ndoa imekuchosha, ni mambo mabaya yamekuchosha.
Kitovu inakatika, kitovu inakatika, kitovu inakatika. Kamata ndio hiyo, kamata ndio hiyo. Kitovu inakatika, kitovu inakatika. Itatatatata, inakatika ndio hiyo, inakatika, inakatika. Pokea mara moja. Ila kitovu inakatika, kitovu ya laana, kitovu ya mashetani, kitovu ya uchawi inakatika, inakatika, inakatika.
Nabii Mkuu atakuongoza kwa ibada hii ya milango kufunguliwa, ndiposa Mungu atufungulie milango ya mema na baraka. Watu wengi wamefungiwa nje ya baraka zao. Je, uko nje ya kazi? Je, nje ya pesa? Nje ya laana? Nje ya familia? Nje ya mambo mazuri? Nje ya chochote ni chema?
Oh Jesus.
Aki, huyu tulimpea aibu, alijifanya yeye ni shujaa.
Yeah.
Wacha tuone Mungu wake ako wapi.
Yeah.
Saya anateseka, anaenda kufanya umaid wanamfukuza. Anaenda kwa nyumba ingine umaid wanamfukuza.
Kai.
Kwa sababu tulimtumia spirit ya rejection.
Inua mkono sema, mchawi yoyote aliyeniroka, aliyeroka watu wetu.
No.
Mama kama huyu akifanya umaid, what is that?
Wewe hata alipita college, alipita akapata, unaona ukienda college, alipita akafanya graduation, siku yake graduation chini, tuone anajifanya hapa.
Alikuwa anasomea nini?
Alisomea ati social worker, hati akapata diploma. Saa yako wapi? Anaoshea watu vyombo, na hata kwa nyumba yenyewe hakaingi. Tunafanya mpaka huyo mama anamfukuza bila makosa.
Basi kupitia nabii wa Mungu Mtume Jeremiah Kioko, kila mmoja atafunguliwa milango ya baraka Jumapili ya saba saba.
My sister have been spent like 5 years in marriage, mtoto.
Without child. Yes.
So there is a day we come here to pray.
Yes.
That time, there is a prayer of enter through the door.
Yes.
So we enter child.
Oh, just wait, just wait. That day is the day people go through the door.
Entering, yes.
Hiyo ndio ibada tunafanya ya mlango. Utapewa kazi, utapewa pesa, mlango yako itafunguliwa. Kama hawa wa milango yao ilifunguliwa wakapata mtoto baada ya 5 years, kwa sababu hiyo mlango, milango ya ndoa itakufungukia, milango ya ukombozi itakufungukia, milango ya maisha itakufungukia. Fanya njia yoyote ufike hapa Sunday, nikupandishe hapa kwa madhabahu, nikupitishe kwa mlango, nikupandishe hapa kwa madhabahu. Ukipanda kwa madhabahu hapa na umepita kwa mlango, 2024 milango ya pesa itafunguliwa, milango ya kwenda ng'ambo itafunguliwa. Na unajua nini? Milango yote inaitwa milango. Mlango wa ndege ni mlango, mlango wa bank ni mlango, mlango wa mochari ni mlango, mlango wa jela ni mlango. Chagua unataka gani. Aifungua katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Wale mko kwa laini sasa mtanifuata, maana utakapopanda pale kwa madhabahu, ukishuka upate mafuta yako, your life imebadilika. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu.
Sasa
Sasa naweza kuona mbali.
kwa Roho Mtakatifu wa Mungu.
Maisha ya watu wengi yapo katika mateso na dhiki, ingawa wameokoka. Milango yao ya upenyo bado imefungwa na wao hawajajua ni kwa nini wako katika mateso hayo. Mara tu milango yako inapofungwa, unakuwa na hali ya kuchelewa, umasikini, kuchelewa kuolewa, kukosa ndoa, kukata tamaa maishani, matatizo ya kifedha, kukosa kazi.
Mimi nimekaa hivi sina amani. Hiyo miguu kutoka hapa inaisha nguvu, inauma yote.
Inaisha nguvu. Kuja mama. Kuja. Hebu tembea nione vile unatembea. Oh yeah. Tembea mama tu. Tembea tu mama. Tembea mama. Mwenye uwezo ni wewe. Mwenye baraka ni wewe. Mwenye uwezo ni wewe. Mwenye baraka ni wewe. Ulinituma, thibitishia watu hawa kwamba umenituma. Uliniambia nifute kazi ili unipe kazi. Na nimeona tangu nitembee na wewe kwa 15 years, nimeona Bwana ukifanya mema. Nauliza kibali na neema na uwezo kwa mama huyu, umponye miguu yake, ili wale watakaomuona na waliomuona washuhudie jina lako. Tulia kidogo nisikize. Tulia kidogo nisikize. Akipona nitajua tu. Operation imeanza, imefika katikati ya miguu. Baba, natingisha hii miguu. Natingisha hii miguu. Natingisha hii miguu. Naondoa kilicho kibaya. Naondoa kilicho kibaya kwake. Naondoa kilicho kibaya. Oh my God. Naondoa uchungu. Naondoa kuganda kwa miguu. Roho ya uwete. Roho ya kifo. Out! Jesus name. Lala. I set you free. In Jesus name. Amen. Mwamshe. Bwana amefanya kazi yake. Mwamshe. Mwamshe. Tembea mama. Tembea. Tembea mama. Tembea. Tembea mama. Tembea mama. Tembea mama. Tembea mama. Tembea mama. Hey! Tembea mama. Tembea mama. Toa hii shuka. Tembea mama. Tembea mama. Twende huko. Kimbia mama. Kimbia mama. Tembea mama. Kimbia mama. Kimbia mama. Tembea! Tutakuwa na ibada kubwa ya kupanda hapa kwa madhabahu. Naona hii madhabahu hii. Hii madhabahu inaongea. Madhabahu hii huwa inafanya kazi. Kama wewe uko na madhabahu, lazima madhabahu yako yawe strong. Maana madhabahu ikiwa haiko strong, hautakuwa strong. Mimi nimefanywa strong kwa sababu madhabahu Mungu aliyenipatia ni strong. Mimi nimefanywa rich kwa sababu madhabahu Bwana aliyenipatia iko na roho ya utajiri.
Unganika na maelfu ya watu Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 7 wakipumzishwa matatizo yao na kufunguliwa milango ya baraka kupitia nabii wa Mungu Apostle Jeremiah Kioko. Atapeana mafuta ya kuunlock na kufungua kile ulichofungiwa. Mafuta ya kuunlock aliyoyaombea na kuiwekea roho ya ufunguo, na atapitisha kila mmoja kwa madhabahu takatifu ya Mungu. Pia vile vile kukuombea maombi ya kusambaratisha kila kifungo ulichowekewa maadui na mwovu shetani katika jina la Yesu.
Sema mafuta. Sema tena. So karibu sana mtazamaji. Hiyo tarehe usikose. Ile mafuta ukiyapata itakuwa mabadiliko kwako. Wale wanakurokanga raundi hii, mtu aseme raundi hii, sema raundi hii, raundi hii wataona. Katakuwa kale kama mafuta kadogo.
Ameregesha nguvu zake. Shh, acha alale pale. Acha alale pale, atakuwa na nguvu za kutosha. Mweke alale pale. Pole pole hapo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Baba, ninaponya mama huyo. Mponye ili utukufu wako Bwana uonekane. Shh. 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 Amuka mama, mwamshe pole pole. Mwamshe pole pole. Amuka mama. Amuka, free. Amuka. Simama. Naweka miguu yako yote nguvu kwa jina la Yesu. Amina. Simama mama. Kunywa, kunywa, kunywa mama. Meza. Tumbo inanyamaza saa hii. Meza ingine. Haya. Angalia mwili wako sasa. Nasikiaje?
Mwana kwa miezi 2.
Miezi 2.
Miezi 2 kutoka mwezi.
Wewe mama alikuwaje? Si umuulize.
Sasa hiyo hata
Wewe unamuona alikuwaje? Si ulikuja kama umemshika?
Hakuwa na nguvu kwa mwili. Alikuwa weak sana. Hata kuna time usiku alikuwa na paralysis anakauka for 30 minutes.
For that means mama sasa ukoaje?
Yeah.
Hebu tutembee kama mtoto. Tembea haraka. Tembea twende hivi. Tembea mama. Tembea mama. Wapi shangwe na vigelegele? Yule Yesu wa Galilaya. Yule Yesu ametenda tena. Yule Yesu ametenda tena. Hey, hey. Yule Yesu ametenda tena. Wow. Mzee, mama kwa hii sasa?
Sasa yako sawa.
Eh?
Sasa yako sawa.
Amekusumbua muda gani?
Eh?
Amesumbuliwa na ugonjwa muda gani?
Uvo ilikuwa mwezi wa 8.
Kuanzia mwezi wa 8.
Alikuwa anasema kichwa inauma mpaka miguu chini.
Aha.
Then akiendelea kuumwa mpaka alikuwa anakauka anaisha kabisa meno, anamleta mpaka meno.
Na ukimleta hapa alikuwaje?
Eh?
Ukimleta hapa kanisa alikuwaje?
Nilikuwa tu namshika mkono, hakuwa na nguvu.
Hakuwa na nguvu.
Juu ni kitu ilikuwa imemwamkia kitu saa 4 usiku inamsumbua mpaka saa 9.
Kamurembo, how do you feel now?
Sasa niko sawa.
Eh?
Hadi sasa niko sawa.
Sasa uko sawa? Nimeona unajua kusakata ngoma bwana.
Niko sawa. Hai kabisa kabisa. Hiyo nayo.
Hey. Wow, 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 wow.
Umechoshwa na magonjwa, kujipata na madeni, uchawi na majini kukusumbua, chuki zisizoisha, kukataliwa, kukosa ndoa, kazi na pia pesa? Bas, hakikisha umehudhuria ibada hii. Mungu yuko tayari kukukomboa na kukutoa kwa hicho kifungo kinachosababisha usiendelee kwa maisha.
Mama, Yesu anaweza jameni. Huyu ni yule mama tulimwombea 2019 akiwa na kansa. Alikuwa anasema omena na sima. Haya, haya. Mama. Hey, Bwana asifiwe sana.
Ndio Yesu.
Hey, habari Mombasa?
Salama baba.
Bado nakula sima na omena?
Kila kitu.
Kila kitu. Kansa ilienda kabisa.
Kabisa na
Bwana asifiwe sana. Hey, unaona hii ilikuwa 2019.
Yes.
Ndio tulikuwa tumehamia hapa, TV ilikuwa mpya. Usiniambie ni wewe ulikuwa na kansa. Usiniambie ni wewe ulikuwa na kansa ya shingo huku.
Ni mimi pastor.
Kutoka Mombasa?
Yeah.
Kai, kansa ilikuwa ya wapi kwanza?
Kulikuwa na throat cancer stage 3B.
Ilikuwa na throat cancer stage 3B.
B, yeah.
Aha.
Sasa mimi nilivyokuona nilichukua imani nikaja nikaombewa, ukaniambia mama, kansa huwa tunatibu kama mchezo, na kweli niliamini
Nilikuambia tunatibu kansa kama mchezo.
Kama mchezo, uliniambia pale 1 on 1.
Alikuwa ongei, alikuwa anaongea nikamuuliza ni nini kansa? Kansa, nikacheka nikamwambia kansa tunaponyanga kama nini?
Kama mchezo.
But now unasikia hii sasa mwili wako.
Nasikia vizuri, nakula kila kitu mpaka sima na omena.
Mpaka sima na omena. Lakini kansa, kitu ninajua ni kansa, kitu najua ni ukimwi, kitu najua ni pressure, inaenda saa hiyo na yako itaenda saa hiyo. Hivyo yake imetangazwa imeisha, ndivyo yako matatizo yameisha. Wachawi hawana nafasi kwa nyota yako. Waganga hawana nafasi kwa nyota yako. Wachawi hawana nafasi kwa nyota yako. Wale mko hapa mbele, vuta hewa mara ya kwanza. Vuta hewa mara ya kwanza. Wale mko hapa, jikaze kabisa, shika mwenzako. Shika mwenzako. Roho Mtakatifu wa Bwana. Roho Mtakatifu wa Bwana.
Shuka hapa kama siku ya Pentekote. Thank you. Thank you Roho Mtakatifu. Thank you my friend. Thank you my teacher, Holy Spirit. Thank you. Vuta hewa mara ya kwanza. Breathe in out. Mara ya pili, breathe in out. Mara ya tatu, vuta, vuta, vuta. Sherehe. Oh my God. Oh my God. Kile natafuta mtu aamini the process. Now trust the God. Kile walinitengenezea waingie wenyewe kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Inua mikono kabisa juu.
Operation hii ya kufunguliwa milango ya baraka kutokana na vifungo kwa maisha itafanyika Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 7 hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Marikiti, opposite na Wakulima House. Usikose kuhudhuria, wote mnakaribishwa.